Mwenyekiti amefanya kazi kubwa sana Mbowe, hakuna anayebishi. Amekaa kwenye chama akiwa kijana mdogo kabisa, maisha yake yote ya ujana ameyapotezea kwenye chama. Naelewa hoja moja kwamba yeye ni mwasisi wa chama hiki, mdogo kabisa, na ndio nafikiri mwasisi waliobaki wachache kabisa ni mwenyekiti Mbowe, na amesapoti chama kwa njia mbalimbali. Pengine wanasema na mimi naiona hiyo kwamba ningekuwa yeye ningesema hivi, mbona hawa hawana shukrani na commitment ambayo nilifanya, wanataka kunitoa. Na ukiangalia maneno ambavyo ameendelea, hata mimi ningekuwa Mbowe ningewaza kama Mbowe. Hapana, lazima nigombanie, kwa sababu stage aliyofika ni kwamba akitoka hapo alipo akasema sigombanii, kutakuwa na fikra kwamba amekuwa wamemuexit kwa sababu ya hizi tuhuma za corruption. Sijui kama mnanifahamu waandishi wa habari. Kwa anasema hapana, hata kama nilikuwa sitagombania, lakini sio utaratibu wa kumuondoa mwasisi katika chama. Maneno yamekuwa mengi, nimeshambuliwa sana mtandaoni. Hebu let me fight for my ego. Naelewa hiyo engo. Naelewa hiyo engo ambayo anaweza akawa anapitia, kwamba anaweza akawa kabisa hataki, lakini anaona ameshachafuliwa sana, ameshakuwa allied sana na masuala mbalimbali machafu. Akitoka maana yake anasema legacy yangu nita drop. Na ndio maana ukimsikiza kila mara akiongea unasikia tukimaliza uchaguzi tutakuja pamoja. Kuja pamoja maana yake let me clear kwanza my history and my legacy. Lakini anaweza ka clear very easy. Very easy. Ana swallow pride. Anamuita anagombea wewe, wanaitwa wazee. Wanakubaliana, wanaongea. Na walikutana na baadhi ya wazee, nilisikia mimi sikuwepo. Walikutana wakaongea na Lissu akampa ofa. Mwenyekiti, mimi nikutengenezee umma kuelekea 2025, wewe chukua fomu ya urais. Mimi nisiguse fomu ya urais. Mimi nisiguse fomu ya urais. Wewe Lissu, wewe mwenyekiti chukua, mimi nikutengenezee umma. Nafikiri hiyo proposal pengine hakuiaccept. Akaomba, akakaa, mliona wanachama wamekwenda kumshauri kutoka sehemu mbalimbali nyumbani kwake, kaenda na bodaboda wengi, wakaambia mwenyekiti gombania. Mwenyekiti akakutana na surprise ya wananchi pale, akasema nimewasikiza wanachama, nimesikiza familia yangu, lakini familia yangu inataka nipumzike, lakini wanachama wanataka niendelee. Mwenyekiti amewasikiliza wanachama. Mimi ushauri wangu mwenyekiti, msikiliza familia yako. Familia yako iliongozwa na Mwenyezi Mungu kukuambia upumzike. Mwenyekiti akipumzika atakuwa mjumbe wa kamati kuu wa chama wa kudumu mpaka siku atakayofariki. Kwa maana yake ataendelea kuofa msaada wa mawazo. Kama hiki chama ni mtoto wake amekuwa nacho, hata kianguke, atakuwa kwenye kamati kuu. Kamati kuu ndiyo ambayo inafanya kazi kwa niaba ya mkutano mkuu na baraza kuu. Maana yake atakuwa kwenye kamati kuu. Tukiona makamu mwenyekiti ambaye sasa atakuwa ni mwenyekiti anafanya mambo ambayo si ndivyo, kamati kuu itachukua hatua. Lakini ukisema kwamba Lissu akipewa chama kitakufa, mimi ushauri wangu ni bora chama kifie kwenye mikono ya mtu mwingine kuliko chama kifie kwa mwenyekiti. Ni bora. Yaani mimi ningekuwa mwenyekiti mimi, ili kulinda heshima yangu na commitment yangu ya miaka 30, kuliko chama kifie kwangu mimi ambaye nimejenga legacy kubwa, nitaruhusu iko chama kifie kwa mtu mwingine. Lakini swala la msingi ni hili. Nasema bila mwenyekiti, wengine wamemuita Alpha na Omega. Bila mwenyekiti chama hiki kitakufa. Sasa tufanye hivi, mwenyekiti anakufa. Mwenyekiti anakufa. Wajumbe hawaji da kupiga kura. Yaani tuseme kesho mwenyekiti anakufa. Au anaumwa, si binadamu. Mwenyekiti anaumwa. Mwenyekiti anaumwa tu. Anaumwa, anashindwa kufanya kazi. Anaenda, anashindwa kufanya kazi. Watu wangapi walikuwa wazima leo ukasikia jana ameenda kitandani, ameshindwa kwa anaumwa. Anashindwa kufanya kazi ama anafariki, ni binadamu. Anashindwa kufanya kazi, chama kitakufa. Kwa hata kwamba bila mwenyekiti chama hakiendi, wajumbe wa kamati kuu na chama kizima lazima kitazame kama hiyo notion ni notion sahihi. Na ndio haya mambo anasemaga CCM, bila CCM nchi itaingia kwenye machafuko. Na CCM kwa notion hiyo uchaguzi wote unaokuja wanaiba, wasema hawa wako tayari wataingiza nchi kwenye machafuko. Kwa hiyo kija uchaguzi wa serikali mtaa wanaiba, uchaguzi mkuu wanaiba, kwa sababu bila wao nchi itaingia kwenye machafuko. Ni hivi, chama kinaweza kikapitia katika mazingira magumu at the beginning, lakini I can guarantee, kwa sababu chama kinaendeshwa na vikao, stabilization itapatikana. Lakini chama ni nini? Chama cha siasa. Chama cha siasa ni umma.
Mwenyekiti angalie public views inasema nini. Mimi na hili jambo naliona la ajabu sana. Naliona la ajabu sana. Chadema imekuwa ni chama kinachotegemea mitandao ya kijamii kuliko chama chochote. Na Chadema imekuwa ikisaidiwa na mitandao ya kijamii kuliko chama chochote. Chadema leo wanapataga coverage ya hizi online TV zina coverage kubwa sasa hivi kuliko hata hizi mainstream media. Kabisa. Ukifanya research. Mimi Twitter yangu na 1.1 million followers. Karibu 1.2 million followers. Kuna saa nikitweet Twitter moja nakuta ina engagement ya watu 300,000 wametazama Twitter. Gazeti la Mwananchi kwa siku ama Nipashe labda linatoa kopi 10,000. Maana yake kopi 300,000 ni kopi za mwezi mzima. Mimi napata engagement ya 2 hours ya watu 300,000 kwa 1 hour nikitoa kitu, na watu wana screenshot. Waki screenshot unaona wanapeleka ile screenshot ile message. Mama yangu yuko kijijini ana smartphone. Mama yangu anaona Twitter yangu anipigia simu, sasa mbona umeandika hivyo? Si watakushika tena. Manake ni kwamba Twitter moja yenye engagement hata watu 50,000 inaenda kwenye screenshot, inaenda kwenye WhatsApp group na watu wanaziattach, nyie social media mnazitouch, watu milioni 20 wanaweza social media huo wanataka wamalizane nalo mara moja. Serikali. Na mimi niliambiwa kuna mtu mmoja alikamatwa, kiongozi wa dini. Alivyoenda aliitwa na polisi kama leo. Kesho yake ameenda wakakuta serikali imetukanwa na watu milioni 5.7. Yaani watu waliotukana sisi serikali na kuizalisha juu ya kitendo hicho cha kumuita huyo mtumishi wa Mungu polisi, ilikuwa ni 5.7 million. Sasa leo unapoona maoni kwenye social media alafu mnasema hao ni watu wa mtandaoni. Actually nchi hii watu sasa hivi wako mitandaoni. Vijiwe vya kahawa havina nguvu kama mitandaoni. Mimi toka asubuhi nimeshapokea taarifa, labda nyie zote mkirusha kitu nitakalia. Nikiamka asubuhi nitaenda Jambo, nitaenda sijui labda wherever, nitaenda Mwananchi, siendi kwenye gazeti. Na ndio maana hata biashara ya magazeti na mainstream media imekuwa ndogo. Imekuwa ndogo kwa sababu social media imecapture the market. Imecapture the market. Sasa mimi utaniuzia gazeti, gazeti huwa ni habari zake huwa ni past tense. Unataka kuniuzia gazeti ambalo linasema ajali imetokea Morogoro jana, watu 10 wamekufa. Wakati huo mimi hiyo ajali wakati inatokea, kuna mtu kapiga picha, karusha mtandaoni, nyie mmeirusha. Hiyo habari unataka kuniuzia shilingi 1000, mimi nimeipata dakika 10 baada ya kutokea. That's the power of social media. Kwa hiyo huwezi kuandamine social media hata kidogo. Hasa maoni ya kwenye mtandao, ukiangalia Instagram, ukaangalia Facebook, ambapo ukienda Insta kuna hawa teenagers. Mange Kimambi alianzisha maandamano hapa akiwa Marekani kwa Instagram. Kwa Instagram walitoka majenerali hapo wakaanza kudeki barabara hapo, kufagia na wake zao barabarani, mkumbuka nyinyi. Instagram aliita maandamano, jeshi lilitolewa ndani kuja barabara. Na sisi tulisema tunaunga maandamano yale maandamano yale ukuta, mnakumbuka? Mwenyekiti wetu akafuatwa na viongozi wa dini, akaambiwa Magufuli amezamiria kufanya kitu kibaya. Maandamano yalikuwa yanaitwa kwa Instagram. Juzi Maria ameshikwa, pressure dakika 10 kwenye social media akawa released. Kuna watu wanakamatwa usiku. Nachosema ni nini? Ukiona chama cha siasa kinaanza kudharau nguvu ya social media, hicho chama kuna watu washauri ambao wamekizunguka. Kuna nguvu kubwa sana katika social media. Sasa mimi nikiposti kitu, Lienda akaretweet, Kubenea akaretweet, John akaretweet, John ana wafuasi, wewe una wafuasi, uka screenshot, wakapeleka Facebook, wakapeleka Instagram, ikaenda kwenye matelegram, ikaenda Signal, ikaenda wapi? Habari moja nyeti inakwenda mpaka watu milioni 20. Na mshauri mwenyekiti azingatie maoni ya wananchi yaliyoko katika mitandao ya kijamii. Likitoka chumbani kwangu labda limekuwa kufutia uchafu, lakini nikitweet kitu, hicho kitu kinafika Marekani, kitafika New York, kitafika Lisboa, kitafika Frankfurt, kitafika kila mahali. Kwa mimi namshauri mwenyekiti azingatie maoni ya wananchi yaliyoko katika mitandao ya kijamii. Wanamtazamaje sasa katika nafasi? Inawezekana kabisa bado ana uwezo, ana credibility, ana nguvu, ana passion na ana ndoto, kwamba ndoto yake haijafika pale alipokuwa anataka. Lakini akiwasikiliza wananchi, Akawasoma wananchi, akaangalia review, ataona watu na mtazamaji. Zende akitoka akasema nimewasikiliza, nimefanya observation kubwa ya kutosha, mimi naona nitapumzika, nitakisaidia chama kwa njia nyingine, na mwendozi Mheshimiwa Lissu kuwa mgombea wa chama. Heshima yake itakuwa kubwa katika nchi hii. Sasa tukipuuza hayo maoni, uchaguzi tukaenda kesho kutwa pale bale, mmemaliza, mko kwenye uchaguzi, akashindwa, legacy yake itakufa siku ile, legacy yake itakufa. Kutakuwa na shangwe ya kumwangusha muasisi, na mimi naona hii ni hatari kwa ndugu yangu. Lakini akishinda, lakini uchaguzi ukalalamikiwa, nasikia wanasema pale kutakuwa pako live, ule uchaguzi utakuwa uko televised. Nafikiri TBC mtasaidia kama mko hapa, utakuwa uko televised, ule uchaguzi utakuwa uko televised. Amini, uhuru wa uchaguzi sio siku ya uchaguzi. Uhuru wa uchaguzi ni process ya kwenda kwenye uchaguzi, sio siku ya uchaguzi. Uhuru wa uchaguzi ni process ya kwenda. Je, sasa hivi matendo huko kwa wajumbe yakoje? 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 Mimi namfanyia kampeni Lissu kabisa, namfanyia kampeni na mtamsaidia kwenye hii kampeni, tamsaidia. Nimesema tena, nitakuwa na wakati mgumu kwa kakangu kama hatanielewa, lakini nina uchaguzi mkubwa zaidi wa kuchagua demokrasia dhidi ya utamaduni wetu. Yani demokrasia, yani hili ninalosema kwangu is tight. Naomba mnielewe, it's very tight. It's very tight. I know how our network inafanya kazi nyumbani. It's very tight. Mamangu anaweza asinielewe. Babangu anaweza asinielewe. Na kuna mtu mmoja ameenda hadi kijijini kule, kiongozi mmoja Kilimanjaro. Akamwambia mama, Lema mwambie asimwache kaka yake. Kaka yake akishinda, Lema atakuwa kwenye wakati mgumu kweli. Anaweza hata akapoteza hiyo nafasi yake agombania ubunge. Let me put clear. Let me put clear. Sifanyi kazi ya harakati kwa kiongozi. Nafanya kazi ya harakati kwa sababu nataka future ya wajukuu na wajukuu na wajukuu wa nchi waje wawe na maisha better. Maisha ni mafupi sana. Hata hapa leo wote mlioko hapa, baada ya miaka 50 ijao, 60 ijayo, mpo wote nyinyi hapa, including myself. Sifanyi kazi. Na ili kuthibitisha hilo kwamba sifanyi kazi ili niwe mbunge. Yani maana yake nafanya harakati zote miaka 5 na kwenda jela na kimbiza familia kuja kuvizia kuwa mbunge kwenda Dodoma. Honestly jamani, tusizalishane hivi. Yaani kwamba pilika zote hizi ni kwamba nataka kuwa mbunge. No, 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 no. No, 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 no. Sio hivyo. Na ili kuthibitisha hilo, na ili msianze kujipanga kwamba huyu sasa ameenda kinyume na ndugu yake, ndugu yake akishinda tu hatutampa nafasi ya ubunge. Sitagombania ubunge wa Arusha mjini. Alafu nitaendelea kuwa mwanaharakati huru. I want to put very clear. Yani I want to put very clear kwamba sitagombania ubunge wa Arusha mjini mwaka 2025. Ili mjue na kwamba leadership is not a title, na kwamba siishi kupigania madaraka. Hii struggle naifanya kwa sababu is my calling. Ni kama uinjilisti kwangu. Kwa wale mlioenda kwa mama kule, hata ngoja niwape amani ya kwamba namuunga mkono Lissu, na mwenyekiti akishinda sitagombania ubunge Arusha mjini. Sitagombania ubunge Arusha mjini. Ili msifanye mipango sasa ya kuanza kuharibu lile jimbo, lakini atakaye gombania lile jimbo nitamsaidia kuongea, nitamsaidia rasilimali, lakini sitashiriki uchaguzi ambao hauna reforms, ila nitashiriki reforms zozote za chama chetu. Mimi sio kiongozi, nimesema yakiitwa maandamano ya kudai tume huru na katiba mpya, nitakuwa mbele kuliko wao. I want to show them kwamba my commitment is not my life, my commitment is the future of this country. Nitakuwa mbele. Yakiitwa maandamano ya kudai tume huru, nitakuwa mbele. Nitakuwa mbele. Na nikigundua kwamba mimi kuwa mwanachama wa chama hiki kwa maamuzi haya ambayo ni very democratic yataleta itawakwaza, nitakuwa mwanaharakati huru kama nyinyi. Nitasema sina chama, lakini kamwe I will never work with CCM. I will never work with CCM. Mimi napenda kuropoka. Yani si? Sasa mheshimiwa, platform yako ikoje? Jamani, Maria Sarungi sio mjumbe wa kamati kuu.
Fatuma Karume sio mjumbe wa kamati kuu, Madereka sio mjumbe wa kamati kuu, Kubenea sio mjumbe wa kamati kuu. Hatusemi kwa sababu tuna title, tunasema kwa sababu kuna hitaji la kusema. Ndio maana Chadema ina wajumbe wa kamati kuu wengi zaidi ya 30 na lakini wanaosikika kusema ni wachache, kwa sababu kusema na yenyewe inahitaji ujasiri. Huo ujasiri mimi bado nao na nitaendelea kusema. Na naomba waandishi wa habari tukiwaita mjue tuna mambo ya msingi ya kusema na ninyi. Kwa hiyo waandishi wa habari, mimi nimekuja kumsupport Lissu. Na kuanzia leo nitaweka boots on the ground. Tamtafutia kura. Na ushauri narudia kwa kakaangu, amwachie Lissu chama. Na nionye proxy wake au marafiki zake. Hakuna mtu ni rafiki wa mwenyekiti kama mimi. Mimi ni mdogo, mimi yeye ni kaka yangu. Tunafahamiana vizuri, ananijua vizuri sana na mimi namjua vizuri sana. Niwaombe wapambe, msinifanye niite press conference nyingine. Msinifanye niite press conference nyingine. Chukulieni kama hili ni tendo langu la kidemokrasia. Na mimi wanaongozwaga na Mungu. Kabisa, naongozwaga na Mungu. Msinifanye niite press conference nyingine. Msinitukane kwa sababu ya kumuunga Lissu mkono. Msinizalilishe. Mkifanya hivyo mimi naweza nikaamua kuja kujibu taifa kubwa ambayo itakuwa mbaya, tagombana na ndugu yangu. Nisaidieni mimi nisigombane na ndugu yangu. Nisaidieni mimi na ndugu yangu tukikutana Machame Krismasi tushikane mkono. Na yeye aelewe na familia zetu zielewe. Mke wangu hatajisikia raha leo. Aliuliza why? Itakuwaje? Nyumbani itakuwaje? Krismasi sasa itakuwaje? Mnafahamu mambo ya Wachaga. Itakuwaje kule Mgombani? Wamekuja kaka zangu nyumbani. Lalwembe, itakuwaje? Si angalau ukae kimya. Sasa nikikaa kimya na mnaandika nawaona. Huyo anakaa kimya kwa sababu Mchaga. Nawaona nyinyi, nawaona mimi sinawaona. Huyo anakaa kimya kwa sababu ni Mchaga. Sikiliza, sina mipaka ya ukabila katika kazi hii. Mimi nimekuwa mbunge Arusha mjini kwa kura za watu wote. Nimechangiwa na watu wote. Nimetoroshwa nchi hii na watu wa kabila zote. Nimesaidiwa kuwa salama leo na makabila yote na watu wote. Mipaka sina boundaries. Yani sina hiyo kitu. Nikaa kimya. Hata nisiposema unakuwaje neutral? Yani mimi kabisa nakuwaje neutral? Eti mheshimiwa endelea kuwa neutral. Mimi siko neutral. Kwenye hili mimi siko neutral. Kwenye hili tumsaidie Lissu. Na wajumbe na waomba huko mikoani. Kanda zote wajumbe na waomba. Kanda zote wajumbe na waomba. Njooni mumpigie Lissu kura. Ninafahamu kuna mambo yanaendelea. Nafahamu kuna mambo yanaendelea. Sasa mimi nakijua chama hiki. Nimekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa miaka mingi sana. Nimekuwa mbunge na connection nchi nzima. Napigiwa simu nchi nzima. Naongea na wajumbe. Wajumbe ni hatari sana. Ni hatari sana. Tumesikia mahali Kigoma kuna mtu amepita anasema anajaribu kutipu hela, anatafuta nafasi ya juu ya chama. Wajumbe, nikiwaambia sina uhakika kama nikiwaambia wakiwapa chakula msile, wakiwapa maji msinywe, wakiwapa pesa msichukue. Sina uhakika kama wajumbe wanaweza wakalizingatia kwa kina. Ila anachosema hivi, ukiona mtu anataka kununua uongozi ambao una mshahara, jua kuna mahali analipwa mshahara kwa ajili ya huo uongozi. Ukiona mtu ananunua uongozi, ukiwa mwenyekiti wa Chadema ama kiongozi wa Chadema au mjumbe wa kamati kuu, hauna mshahara. Hauna mshahara kabisa. Ni risk, kuwa opposition is a risk work. Yaani wewe unakuwa na adui na utaalamu wa taifa, unakuwa na adui na rais wa nchi, unakuwa na adui na bunge, unakuwa na adui na IGP. Hata mtu anatoaje hela kununua uadui na IGP? Kununua uadui na Rais Samia?